Sikia hiyo. Wapinzani chali, mmeona chali, wapinzani chali, ana Kilango mtu wa kazi. Sijasikia kelele kule. Unampenda Mama Samia, peperusha bango juu. Unampenda ana Kilango, piga kelele kidogo. Haya twende, piga makofi, piga kwa Mama Samia, piga makofi, piga kwa Anne Kilango, piga makofi, piga kwa Mama Samia, piga makofi, piga kwa Ana. Sikia wale kule chali, wapinzani chali, wapinzani chali, Mama Samia jembe la kazi, sikia. Unachangamka kule.
Mchakato wa kuzisaka kura za Chama cha Mapinduzi unaendelea kupamba moto ndani ya jimbo la Same Mashariki.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kufika mahala hapa tukiwa na afya njema. Tumezunguka siku zote hizo, Mungu bado anaendelea kutupigania, tuna afya njema na bado tunaendelea kutafutia kura Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Tumezunguka kata zote 13, wote huko juu wanasema kwamba mbunge ni Anne Kilango Malecela, madiwani ni madiwani wa CCM. CCM oye! Niwaombe ndugu zangu wa Kalemawe, yapo mambo mengi yamefanyika kwa kipindi hicho kilichopita, lakini bado kuna mengine ambayo yanatakiwa yafanyike kwa kipindi hiki kijacho. Twendeni tukatoe kura za kishindo kwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Twendeni tukatoe kura za kishindo kwa mama yetu Anne Kilango Malecela. Anne Kilango Malecela ni mbunge wa peke yake. Kilango ndiye mbunge wa watu. Tumpeni Anne Kilango kura za kishindo ili aweze kwenda kutusemea wana jimbo la Same Mashariki. Kuna mambo yetu ambayo aliyaomba kwa Mheshimiwa Rais, lakini kama hatutampa kura nyingi Daktari Samia Suluhu Hassan atakosa nguvu ya kwenda kumuomba. Tuhakikishe kura za ndio kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Anne Kilango na diwani wetu wa kata ambaye ni Sufiani. CCM oye! Kina mama wenzangu na wanyenyekea, tulishakuja tukakaa tukazungumza tukapanga mipango kwamba twendeni tukazitafute kura za Daktari Samia Suluhu Hassan, mwanamke mwenzetu, tuhakikishe anashinda kwa kishindo.
Bagamoyo oye! Ina mama moto moto, vijana oye! Ndugu zangu wa Bagamoyo, leo nimefurahi niko hapa leo, mnisikilize vizuri kidogo. Nitaanza na maendeleo yenu. Mwenyekiti wa kijiji, nakushukuru sana, nakushukuru sana. Una kumbukumbu, una kumbukumbu. 2020 ilikuwa hapa hapa kwenye mti huu, uliyasema hayo hayo uliyosema. Daraja, daraja, shule, umeme, nilifanya. Ndugu zangu, nilifanya. Nakiri, naomba nikiri. Watasema daraja telijengiwe serikali, shule ya sekondari telijengiwe serikali, umeme teuwetiwe serikali. Ni kweli? Nenda muvujanye swali imwe. Serikali inaongozwa na rais. Wamejuaje kwamba mnahitaji daraja? Serikali mpaka kuja kujenga daraja, wamejuaje kuna watu walikuwa nakufa pale? Serikali ingejua? Serikali ingejua kwamba kuna watu wanakufa kwa sababu hamna daraja. Kuna mtu anasema, kuna mtu anasema. Ndugu zangu, kumbukeni siku moja tulikaa pale Kalemawe pale kwenye ofisi ya mradi, tumekaa wananchi tunazungumza jinsi ya kugawa vyumba vya sekondari, tunavigawa. Wewe nyie mtajenga vitatu, kimoja, haya nyie kimoja, haya nyie kimoja. Nkarere hakila kikao kati tena chenejengwa tena chenejengwa. Na mnajua kwa nini mlishindwa? Kwa sababu nyie mlijenga sekondari ya Dungu maisha yenu yote, mkiwa Ndani ya kata ya Ndungu. CCM oye! Nyie mlikuwa kijiji kilichokuwa kata ya Ndungu. Ili muwe na maendeleo mpewe kata. Mwaka baada ya kuwa mbunge 2005 tukiwa ndani ya kata ya Ndungu, nilipomaliza nikarudi nikaikata hii kata, kaifanya ikawa kata ya Kalemawe na kata ya Ndungu. Ni Mongo. Nani aliongea hicho? Nimefanya hivyo ili niwaletee maendeleo, lakini maendeleo ndio haya yakatubana. Hatuwezi kuendelea kwenye sekondari ya kata ya Ndungu. Lazima tuwe na sekondari yetu kama kata ya serikali. Tunajengaje? Nikaibeba kama hoja, nikaanza mwanzo mwisho, serikali ikanielewa, tukapewa sekondari ambayo jamani ni nzuri, ile ni sekondari ya hadhi. Ela kwani niye ijengie niye tetie? Nani aliambia serikali? CCM oye! Mimi ni kisemeo chenu. Ndani ya bunge mna kiti kimoja tu cha Same Mashariki, hamwezi kwenda kukaa wote. Lazima muwe na mtu mmoja anayeketi na awe na uwezo wa kusema mfanyiwe na serikali. CCM oye! CCM oye! Tukapata daraja la mawe, tukapata sekondari ya hadhi, tunasambaziwa umeme na tutaendelea kusambaziwa umeme. CCM oye! Mimi ndiye nitakayesema umeme umeingia kijiji cha Kalemawe, umeme haujafika Toroha, umeme haujafika hapa. Serikali itaweka. Inaambiwa na nani? CCM oye! Hakuna mtu anayefanya kazi kubwa kama mbunge. Hakuna mtu anayefanya kazi kubwa kama diwani. CCM oye! Ndugu zangu, msiwe mnazungumza tu ili mzungumze. Kata ya Kalemawe 2020 2025 maendeleo mmeyapata. Wanaosema maendeleo yalikuwa yamefanyika, nyoshe mikono. CCM oye! Mimi Kalemawe nawaambia tena kwa heshima, Chama cha Mapinduzi kinastahili kipate kura. Chama cha Mapinduzi kinastahili kipate kura. Mimi ni mtu wenu ninayesema tu. Mimi ninasema tu. Nasema Kalemawe daraja, Kalemawe barabara, Kalemawe. Sina pesa. Sina changu Nkuhemba, Sufiani hivyo hivyo. Lakini tunayemwegemea wote mimi na Sufiani uwa CCM oye! Huyo hapa, huyo hapa, huyo ana pesa, ana mamlaka. Samia ana pesa, Samia ana nguvu. Samia ndiye mtendaji mkuu wa miradi yote kwenye jimbo la Same Mashariki. Samia oye! Wananchi, mimi nasema na nitarudia, tupeni kura tatu. Niko chini ya miguu yenu. Hii hapa isipungue hata moja, hapa isipungue hata moja. Kwa nini? Ni mwira hemburiani ni atuletonga kwa tanja hiki. Mwenyekiti wa kijiji amenituma kazi hapa, amenituma kazi na mimi natuma na mwenyekiti wa kijiji akisema wananchi wangu hawana hiki, hawana hiki, hawana hiki, nafanya. Alisema 2020 nikafanya. Na sasa nilipoambiwa na mwenyekiti wa kijiji na kwenda kufanya. CCM oye!
Ndugu zangu wana Bagamoyo, Karaba tumemaliza. Nadhani mnaona vijana. Sijisifu, lakini nimehamasisha vijana sasa hivi ni CCM tu. Wale wapinzani mliowaona jana wamekuja pale wakitoa propaganda, wale hawaniwezi hata robo. Wale hawaniwezi. Mwisho wanakuambia lakini iliyofanya si serikali. Serikali ya nani? Nani ameongelea Samia ni nani? Si CCM. Sisi tunang'ang'ania chama, kikitoka chama tunaunda serikali, sasa tunahudumia wote. Ndio maana ya serikali. Leo nadanganya, naambiwa daraja kajenga serikali, shule kajenga serikali. Serikali ya nani? Hebu jiulize.
Ndugu zangu wana Bagamoyo, kwa mambo aliyofanya huyu mama namnyoshea kidole, haikupaswa tuombe kura, litupaswa tumlipe fadhila. Ndugu zangu wana Kalemawe, sitaongea mengi. Sisi vijana wa Karamba tumeamua hatulali, hatuli kwa niaba ya kuzisaka kura. Sasa naombeni vijana wenzangu wa Kalemawe, na miomba tumpeni Mzee Sufiani kura ili atuletee maendeleo ya kata ya Kalemawe. Na miomba vijana tumpeni Mama Anna kura na Mama Samia tupate maendeleo ndani ya jimbo letu na kata yetu. Naombeni, namwombea huyu mama kura. Namwombea huyu mama kura. Vijana, namwombea huyu mama kura. Karamba tumeshamaliza. Kina mama, naombeni kura kwa Mzee Sufiani. Naomba msilale kwa niaba ya Mzee Sufiani. Kina baba, naombeni kura. Naombeni kura kwa niaba hawa watu watatu. Nikifika hapo naomba kuwasilisha. Asanteni.
Mama Anna Kilango tunamuunga mkono kwa 100%. Mimi natokea tarafa ya Mamba Vunda, kule kwetu tunampenda Mama Anna Kilango. Niulizeni kwa nini? Tulikuwa tunatoka Hedaru tunapandisha milimani kwa miguu, tusia Hedaru kwa maguu peku, lakini Mama Anna Kilango alihakikisha sasa hivi tunapanda na magari, tunashuka na magari. Kulikuwa na kipindi ukitoka mjini huko, mimi naishi Morogoro, unafika unaacha gari Hedaru unapanda pikipiki. Sasa hivi naenda na gari mpaka nyumbani. CCM oye! CCM oye! Jamani, Mamba Vunda, sisi tumesema tunatiki kwa Mama Anna Kilango, tunatiki kwa Mama Samia, tunatiki kwa wabunge wetu. Nyie mnasemaje? Kalemawe tunaomba msituangushe. Tunaomba msituangushe. Tunachokitaka ni maendeleo. Kalemawe, si mnataka maendeleo? Si mnataka barabara ya lami? Sasa hivyo vyama vingine wana hela? Mwenye hela ni Mama Samia, si ndio? Amiri Jeshi Mkuu, na tunaamini ndo anayekuwa rais wetu. Kwa hiyo tunachotaka Same Mashariki ni maendeleo. Tunachotaka jimbo letu lipitike barabara, tunataka maendeleo ya kilimo. Tusidanganyike, ni mafiga mangapi? Tunachagua watu wote watatu. Tunatiki kwa Mama Samia, tunatiki kwa Mama Anna Kilango, tunatiki kwa madiwani wetu. Naomba mtuunge mkono. Tarafa ya Mamba Vunda tuko pamoja, tumeunganisha nguvu pamoja, tunahakikisha CCM inashinda kwa kishindo. Hatutaki kuyumbishwa. Kwa hiyo mimi niwaombe mama zangu, baba zangu, tuunganishe nguvu pamoja, rais wetu apate kura za kishindo, mama yetu apate kura za kishindo, madiwani wapate kura za kishindo, ili wapate moyo wa kutuletea maendeleo.
Mimi niliwaomba wananchi wa kijiji cha Kalemawe, kitongoji cha Bagamoyo, wakipe Chama cha Mapinduzi kura kwa ajili ya kuletewa maendeleo. Wananchi hawa hawakufanya makosa, walitoa kura nyingi kwa rais, wakatoa kwako kwa mbunge, wakatoa kwa mheshimiwa diwani. Lakini mheshimiwa mbunge, kura zile zimewapa manufaa, kwa sababu tulikupa kero tatu katika kata ya Kalemawe na kijiji cha Kalemawe, na kero hizo tayari umeshazitekeleza. Kero ya kwanza ilikuwa ni daraja. Tulikukabidhi mheshimiwa mbunge, endapo Mungu atakujalia utakuwa mbunge, tunaomba utujengee daraja, kwa sababu watu wanateseka, wanaanguka hapa darajani, wengine wamepata ajali, wengine wamekufa. Hatukumaliza muda mrefu, tayari tunaona mkandarasi anaingia site, tunajengewa daraja. Mpaka sasa hivi magari hapa yanapita usiku na mchana, yaani kilichobaki ni mabasi, lakini kwa magari makubwa yanapita hapa. Lakini pia tulikuwa na changamoto nyingine ya sekondari. Tulikuwa tunakimbizana michango ya wananchi hapa kwa ajili ya kujenga sekondari, lakini wewe ulipoenda bungeni ukatuombea fedha, tuliletewa fedha nyingi sana, tukajengewa sekondari ambayo ni ya kisasa. Kuanzia hapo mpaka sasa hatujawachangisha wananchi mchango wa kujenga vyumba vya madarasa sekondari. Tatizo la sekondari na madarasa umeshalimaliza, ni kero ya pili hiyo. Lakini pia mheshimiwa, tulikupa kero ya tatu ambayo ilikuwa ni swala la umeme. Tulikuwa tunafikiria kwamba ni lini Bagamoyo itaingia umeme, lakini baada ya kukukabidhi jukumu hilo Mheshimiwa, ndani ya miaka yako 4 au 5 uliyofanya kazi, umeme ushaingia Bagamoyo. Mheshimiwa mbunge, yani hapa Bagamoyo ukihitaji kunywa soda iliyokuwa na baridi ilikuwa inatakiwa uende mpaka Ndungu, lakini sasa hivi unafaa kumtuma tu mtoto hapo dukani. Sasa hivi mtu mwenye kutengeneza mlango wake wa trili unatengenezwa hapa Bagamoyo hapa hapa, hakuna haja ya kwenda Ndungu. Mambo yameishia hapa hapa. Sasa tuwaulize ndugu zangu wa Bagamoyo, hayo ni maendeleo sio maendeleo? Si tulikuwa tunahitaji maendeleo. Maendeleo ni sawa na maisha yako kule nyumbani. Huwezi maendeleo kule nyumbani kwako ukayatengeneza kwa wakati mmoja, lazima unatengeneza kimoja baada ya kingine. Kwa hiyo kwa sababu mheshimiwa viongozi wetu, mheshimiwa mbunge wameshatuletea umeme, wametujengea sekondari, wametujengea daraja. Sasa hivi ngoja tuwape hivi navyo ndani ya miaka 5 hii wakaweze kutusaidia ili ingalau haya matatizo nayo yaishi. Sasa ndugu zangu, mimi niwaombe, ikifika tarehe 29 Oktoba, wananchi wote wa kitongoji cha Bagamoyo na kijiji cha Kalemau tuhakikishe kura zote tunazipeleka katika Chama cha Mapinduzi, kuanzia Rais Mama Samia, Mheshimiwa mbunge Mama Anna Kilango na diwani wetu Mzee Sufiani.
Kutoka hapo sina la ziada. Nikiripoti kutoka katika jimbo la Same Mashariki wilayani Same mkoani Kilimanjaro, mimi ni Hosiana Margaret. Asante na kwaheri kwa sasa.